Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Zaidi ya watu 3,000 wa mji mdogo wa Mererani wilayani Simanjiro mkoani Manyara wameshindwa kuingia ndani ya ukuta unaozunguka migodi ya madini ya Tanzanite kutokana na utaratibu wa kuandika majina yao kabla ya kuingia na kutoka kwenye lango kuu la ukuta huo. Hali hiyo imejitokeza Juni 11 kuanzia saa 12 asubuhi, ambapo wananchi hao walipinga utaratibu mpya wa kuandika majina ili kuingia na kutoka kwenye lango hilo hadi zoezi hilo lilipositishwa saa 3 asubuhi na kuruhusiwa kuingia.
Ili wananchi wanajua kwamba siku fulani, tarehe fulani, masaa fulani natakiwa turipoti mapema ili tuepushe hii msongamano, ili tunawahi kazini mapema. Lakini unashtushwa, huenda una chakula unauza, una kitu chochote ambacho kinaweza kikahitajika kwa muda huo, unashtukia imekuwa too much, imekuwa late zaidi. Kwa hiyo taarifa kama hizo zinatakiwa maandalizi kwa kweli, ili hata sisi nao tujalie upande wetu wa kazi. Haipendezi na haifurahishi.
Kuna watu wanategemea akienda porini apate chochote aweze kuwaletea watoto. Ametoka nyumbani akitegemea asubuhi nikiwahi nipate. Sasa kama mpaka sasa hivi saa 2, saa 3 hajapanda na familia inamtegemea, ataishije?
Wanasema tatizo sasa ni nini?
Tatizo hatuelewi, kwa maana hatujajua.
Hatujajua
Wananchi hawajaandaliwa, umekuja hapo unafungiwa, unaambia usaini. Kuanzia saa 12 tunaambia ni kusaini. Sasa tunasaini nini? Mpaka saa 4 sasa hivi uko hapo unafanya nini jamani? Kweli? Basi maandalizi basi jamani. Kwamba kuna moja mbili, hatua ya kwanza ya pili, watu wajiandae. Mtu akija kwa ameshajiandaa. Waangalie pande zote, lakini jamani, 90% ya wakao kazi wa Mererani wanategemea jamani kupata kidogo kidogo, 2000, 5000. Sasa kwa mfumo kweli jamaa, si unaua watu.
Hata hivyo, wananchi hao walipiga simu kwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro Mhandisi Zefania Chaula, ambaye aliagiza zoezi hilo lisitishwe hadi utaratibu mzuri zaidi utakapofanyika, hivyo kumlazimu askari polisi aliyekuwa analiongoza mkaguzi msaidizi wa polisi Imeena kuwaruhusu kupita kwenye lango hilo.
Alafu taratibu tunauanda ni zoezi ambalo tulikuwa tunalifanya kwa nia njema, lakini kutokana na pressure tunaona kidogo kwamba ufanisi tunataka tuongeze manpower ya kutosha hapa getini. Alafu taratibu utaendelea kama ulivyo. Kwa hiyo hakikisheni kila mmoja anakuwa na kadi, identity card ya kuingilia ndani, sawa, na mgodi anaofanya kazi, sawa. Kuanzia tarehe 18 zoezi linaendelea, sawa. Kwa hiyo sasa utaratibu, wale wote wanaoingia watapita geti hili waende, wanaotoka tutaendelea utaratibu wa kufanyia registration kule.
Sawa sawa. Kweli hapo umeongea.
Mmeelewa? Tulieni, si mmeelewa?
Ndio hivyo ilivyo sasa. Fuateni utaratibu ulivyo.
Kitambulisho cha block, huna kitambulisho cha uchimbaji, huna kitambulisho cha